Naitwa Adam Haji Muhammad, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Mimi nataka kuongea, mimi ni mwinjilisti, kwa hivyo acha nifanye kazi ya kuinjilisti tu, nifundishe kidogo ndio walimu pia wapate nafasi. Timotheo wa pili mlango wa 3 aya 7. Mtengenezee microphone ikae vizuri kaka. Aya 7. Nimepiga vita, ninaweza soma? Tusimameni kwa heshima vile mchungaji amesema. Timotheo 4, samahani, 4 aya 7. Timotheo wa pili 4:7. Nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeimaliza, imani nimeilinda. Kila mtu anajua aya, tunaweza kaa chini. Kila mtu anajua mlango mzima wa kitabu cha Timotheo wa pili, lakini muda ambao nitaupata nitaigawanya mara tatu. Kama leo nitaongea kuhusu nimepiga vita vilivyo vizuri. Nikipata nafasi tena nitaongea kuhusu mwendo nimeumaliza. Alafu nikipata tena nafasi nitaongea kuhusu imani nimeilinda, kwa sababu mimi Ijumaa asubuhi nitakuwa ninaondoka ninaelekea Bukoba, lakini nitaongea vitu hivyo vitatu. Kitu ya kwanza leo nataka kuongea tu ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri. Paulo anaongea, anamwambia Timotheo, nimezipiga vita zilizo vizuri. Unajua kawaida kila mtu ana vita ambazo anapigana, ziwe za kiroho, ziwe za kimwili, kuna vita ambazo mtu anapigana, si ni ukweli? Kila mtu. Kuna watu wanapigana vita zao za kibiashara, kuna watu wanapigana vita vyao vya kifamilia, kuna watu wanapigana vita vyao vya kuhuduma, kuna watu wanapigana vita vyao kama sisi Somalia, kila siku tuko kwa vita. Somalia nafikiri ni mwaka wa 35 hakuna amani. Hakuna amani completely. Vita ilianza nafikiri nikiwa form 2. Mpaka leo tuna mapresident bandia tu. President wetu wanachaguliwa, wanaishi Kenya. Sisi askari jeshi yenyewe hatuna. Tunasaidiwa na jeshi la Uganda, jeshi la Rwanda, jeshi la Burundi, jeshi la Ethiopia, ndo labda jeshi ya Djibouti ndio inatusaidia. Kwa sababu gani? Miaka yote tuko kwa vita. So life ya binadamu tangu azaliwe mpaka kuondoka inakuaga vita. Vita za kawaida tu. Lakini Paulo haongei kuhusu hizo vita. Anaongea vita ambavyo ni vya faida. Anasema nimepigana vita, alafu anaziita vita vizuri. Kuna vita za kawaida ambazo ni za kawaida kila mtu anapigana. Alafu kuna zile vita vizuri, vita za wokovu. Unapigana kulinda wokovu wako. Kulinda wokovu wako. Kitambo kidogo kwenye mtandao kuna injili ambayo nimetoa nao ushuhuda inaitwa Chunga Barua Yako, kwa sababu sisi ni barua ambayo tunasomeka. Kwa hivyo nikahubiri kuhusu chunga barua yako. Na hapa Paulo anasema ya kwamba amepigana vita vilivyo vizuri, kuonyesha kuna vita vya kawaida. Pale ambapo jana tumesoma kitabu cha Wafilipi 3:7, anasema ameacha mambo yote kwa sababu ya upendo usiokuwa na kifani wa kumpenda Yesu Kristo. Sasa amesurvive vipi katika hiyo upendo? Kuna vita amepigana mchungaji, vita vilivyo vizuri. Watu wengi wanapigana vita ambavyo ni vya kawaida. Wacheni niwapatie ushuhuda moja alafu niendelee. Huko kwetu Mogadishu, mtumishi wa Mungu Mogadishu, naomba hii mic niletee vizuri, haileti sauti yangu. Ama nipe ingine. Amina. Amina, asante. Huko kwetu Mogadishu, nisikize, kila siku mimi napenda kuhubiri kwa barabara. So tunatembea, tunaita prayer walk, kwa sababu hauruhusiwi kuhubiri. Tunatembea kwa barabara tukifanya maombi. Bwana komboa Somalia, komboa. Tunaenda tukiombea Somalia, tunaita prayer walk. Lakini kwa mji wa Mogadishu kuna mekanika moja mkubwa sana. Yeye ndo anatengeneza magari yote aina ya Land Rover na Range Rover zote. Yeye si Msomali, yeye ni Mkenya. Ametoka Kenya akiwa mdogo, akaja akapata nafasi ya kutengeneza magari. Ni mjuzi wa magari. Nimekaa naye, anajua tatizo la gari likiwa linatembea, likiwa linakuja kwa garage, ameshajua hii gari ina tatizo fulani. Sasa yule mzee watu wengi wanampenda, na mzee wangu alikuwa anapenda kupeleka magari kwake. Kwa hivyo nikiwa mdogo nilikuwa namjua. So nilipookoka, yeye ndo alikuwa target yangu ya kwanza Somalia. Nikasema nitamhubiria yeye kwanza. So kila wakati amebadilisha jina, hata anaitwa Ahmed.
Kwa hivyo kila wakati naenda namuhubiria, namwambia umetoka Kenya, wewe bwana okoka. Anasema siwezi kuokoka kwa sababu nikiokoka Wasomali hawataleta magari yao. Unajua Wasomali wengi kule kwetu ukishaokoka unafutwa kazi automatically. Ukipatikana na Biblia unashikwa na serikali, polisi ndio wanakushika. Ni kinyume ya katiba. So yeye anaona akiokoka atafanya nini? Atakosa kazi ya kufanya. Lakini kila wakati nikitoka kuzunguka kuhubiri, nikirudi Mogadishu, ninampatia habari ya Yesu Kristo, ninampitia Mzee Ahmed, bwana okoka, tafadhali okoka. Ananiambia mimi siko karibu kuokoka. Sasa siku moja nimetoka kumhubiria. Nilipotoka kumhubiria, ninatembea nikakutana na kijana wake wa kwanza. Ameshakuwa mkubwa, anakula mairungi. Mairungi ni madawa ya kulevya. Anakula mairungi, anavuta sigara. Sasa amekula mairungi, amelewa, akaniambia Adam Haji, nipatie $50 niweze kununua sigara. Nikamwambia bwana, mimi mwenyewe ni mhubiri, nimekataliwa kwetu, unajua vile Somalia inang'ang'ana, $50 nitatoa wapi nikupatie? Hata nikiwa nayo siwezi kukupatia kwa sababu utatenda nayo dhambi. Lakini nakwambia wewe na babako mnafaa muokoke, alafu munisupport nifanye injili. Akaniambia Adam Haji, wacha wasiwasi, shida yako na wasiwasi sana. Akaniambia babangu ana pesa, ana magari, ana kila kitu, lakini kuna kitu hujawahi jua, ako na blood pressure, tena ni diabetic, so wakati wowote anaweza kufa. Akifa mimi ndo nitakalia hiyo kiti yake. Nikikalia, ukienda kuhubiri pita, nitakuwa nakununulia suti. Sasa mimi nikaona hii safari nisiendelee, nikarudi kwa mzee Ahmed, nikaambia mzee Ahmed okoka. Akaniambia bwana, siwezi kuokoka kwa sababu nitakosa kazi. Nikamwambia sasa afadhali ufe kwa sababu budget imeshapigwa tayari, watu wanangojea ufe, hata suti zangu ziko kwa budget. Kwa sababu gani? Alikuwa anapigana vita za kawaida, hakuwa anapigana vita za kiroho, vita ambazo ni za maana, vita ambazo zina faida. Hizi vita ambazo tunapigana hapa na hapa si vita mbaya, lakini hazina faida, haziendelei. Hiyo kazi unafanya imeshapigiwa budget. Wacha nikwambie, watu wanangojea uondoke. Hiyo shamba umenunua imeshapigiwa budget, watu wanangojea uondoke. Labda si ajabu suti yangu pia iko hapo kwa hiyo shamba yako. Hii mali tunatafuta si yetu. Kisomali tunasema hivi, ukishapata mtoto umekufa. Kwa sababu kila kitu unachofanya ni kwa sababu ya huyo mtoto. Ukweli ama uongo? So Paulo anasema vita nimepigana. Na vita kila wakati, vita watu wanapoenda, kwa sababu sisi tumezaliwa kwa vita. Risasi yangu ya kwanza mchungaji nimerusha, nimekuwa na miaka 7, AK-47. So tunafungwa kwa miti, unajua miti, unafungwa na kamba, alafu unapewa AK-47 unakoka ba, kwa sababu inakurusha, ndio ile kamba ikuzuie usirushwe ukaanguka, unaelewa? Nikiwa na miaka 7. Kwa hivyo mambo ya vita naelewa. Sasa vita, mtu kwanza anakuwa recruit. Hauwezi kupigana vita vya kiroho kama wewe haujakuwa recruited ndani ya wokovu. Kama hujaokoka huwezi. Kanisa ya leo ina shida kwa sababu watu hawataki kupigana vita, wanataka kupiganiwa vita. Nitarudia tena. Wanataka kuna nabii amekuja, tumpe matatizo, nabii apigane vita vyetu, si sisi tupigane. Rafiki yangu, vita ya wokovu ni yako, ni wewe mwenyewe personally upiganie, wacha kutupia mtu mwingine. Ndio maana unaona kanisa ya leo haiwezi kutulia. Ikisikia kuna mtu amekuja nabii, iko pale. Kanisa leo ni refugee, ni wakimbizi, spiritual refugees. Spiritual refugees. Tukisikia kuna hapa pahali pazuri tunakimbia. Tukisikia mwingine amekuja anafanya hivi watu wanaanguka, tunakimbia. Tukisikia mwingine amekuja anafanya hivi tunakimbia. Yaani tunataka kusikia tu hiyo. Hatutaki kutulia tukauliza hizi vita tutapiganaje? Na wacha mimi nikuambie, vita yoyote ambayo umepea mhubiri akakupigania, bado utarudi kupigania tena. Hiyo nakuhakikishia. Haya haya. Hiyo vita ya ndoa yako, si mhubiri ameoa, ni wewe na mume wako. Aha.
Hiyo ya biashara yako, mhubiri ataomba neema itaenda, lakini vita itabaki ni yako. So pigana vita vyako, kaa katika utakatifu, ujue hii ndio njia ambayo Bwana anaitaka, nitatembea kwa hii njia. Paulo anasema, wacha nimalize kitu, tuko na wageni Bwana, hata watufundishe kidogo. Paulo anasema nimepigana vita vilivyo kamili. Sasa wacha niwapatie habari ya huko kwetu. Unajua mimi ni mwinjilisti, so napenda kufanya kazi ya kiinjilisti. Kule kwetu watu wanaibiana ng'ombe. Nimeona hapa, nimetembea, ati mtu ako na ng'ombe 1000 ni ng'ombe. Kwetu ni maskini ana ng'ombe 1000. Watu wana boma 20. Boma moja ni kama tuseme Kinyerezi kizima hiki. Kuna kama maboma kama 20 ndani. Hiyo inaitwa boma moja. Babu yangu akifa alikuwa na ng'ombe 28,000, ngamia 18,000, boti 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 boti, wale wanajua ushuhuda. Boti, ndege zilikuwa 6, ndege kutoka Kismayo mpaka Mogadishu. So ni watu ambao wana hela. So kule kwetu watu wanaibiana ng'ombe. So watu wanakuja paka hapa Kinyerezi, tuseme kutoka Morogoro, wanakuja wanaiba ng'ombe, wanaondoka nazo. Wakiiba, mchungaji, hatuendi kurudisha ng'ombe yetu, hatuui ng'ombe, Msomalia wiki ng'ombe, tunaacha ng'ombe ziende. Hatuwezi kimbizana tukaanza kupiga risasi, ng'ombe zitakufa, itakuwa hasara. So tunaacha ng'ombe inaenda. So tunajipanga vile tutarudisha ng'ombe yetu. So vijana wote wanaitwa. Wakishaitwa panapigwa mpango, hii ng'ombe imechukuliwa imeenda Morogoro, tutarudishaje? Sasa ndio mawazo watu wanafikiria. Sasa inapangwa number 1, wapiganaji waoga wanapangwa. Wapiganaji waoga wale hawataki kufa, njoni hapa. Wanaitwa, wanakuja kama vijana 3,000, wanakuja pale mbele, wanaambiwa watangulie. Wao wanaenda. Wakishaenda wanatangulia mbele. Alafu inaitwa kikundi ya pili, wale ambao hata kupigana hawataki, waoga wa waoga, lakini bado ni watu wetu. Kwa hivyo wanaitwa wao, wanazunguka upande wa pili. Alafu wanaitwa wale ambao wako tayari kufa kwa sababu ya hizo ng'ombe. So wanaenda wao. Mimi napenda sana hiyo. Wanaenda wao. So kile kinatendeka, wale waoga wapiganaji wanafika Morogoro, mchungaji. Wakishafika Morogoro wanapiga risasi do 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 do, wakirudi nyuma do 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 do, wakipiga nyuma. Kazi yao nini? Kutoa watu kwa town kusudi waache ng'ombe. So watu wanajua tumevamiwa, wanakimbia pale bunduki ziko da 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 da, wanapiga. Wale wanapiga wakikimbia, wanapiga wakikimbia, wanapiga wakikimbia, wanarudi nyuma kuwavuta. Alafu wale mashujaa wanaingia sasa, wale wako tayari, hawakimbii nyuma, wanaingia ndani, wanapigana na wale waliobaki, wanatoa ng'ombe, ng'ombe zinarudi zikiwa zimezuiwa na laini ya watu 1000. Yaani mtu ako tayari ng'ombe isife, lakini yeye afe, azuie risasi, anazisindikiza kwa wale waoga wa waoga. Sasa waoga wa waoga wanachukua zile ng'ombe wakizipeleka nyumbani, hawa wakule wakivuta watu na hawa wakizuia watu. Sasa wakati wanafika nyumbani, wale waoga wa waoga wakifika nyumbani, wanafika pale na ng'ombe zote. Wazee wanahesabu, wanasema tumerudisha ng'ombe, tumerudisha ng'ombe. Wanaambiwa asanteni, wanapewa asali, wanapewa maziwa, wanatulia. Sasa wale wengine waliokuwa wanatoa, wale wengine wanafika wameumwaumwa karisasi kidogo, wanafika pale wanashangiliwa, wanapewa nyama. Wao si asali, nyama. Wakishapewa nyama wanakaribishwa. Alafu baada ya kama wiki mbili watu wamesubiri, wale waliingia pale kwa kijiji wakatandikana kwa bomba, wakaingia. Wao hawakuenda na ng'ombe, hawakutoa watu, walipigana, ndo wanafika na majeraha. Wengine wamekufa, wamebebwa. Sasa wanarudi nyumbani, mji mzima unakusanyika kuangalia mashujaa wao ambao hawa ndio wamefanya kazi yote, hawa ndio wamefanya kazi yote, hawa ndio wamepigana vita iliyo kamili. Wanarudi na majeraha, wanafika pale. Wale wanaruhusiwa kuoa msichana bila hata pesa, wanaruhusiwa kuingia boma yako na kukula ng'ombe. Kwa sababu gani? Ndio mashujaa. Na nataka kukuuliza kwa hii vita ambayo tunapigana, wacha niende haraka, tuna wageni. Hii vita tunapigana, wewe uko upande gani? Wakati wa kusimamia mambo ya kiroho, wewe uko kwa waoga wa waoga, Kuna watu wengine wameokoka lakini ni waoga wa waoga. Si wale wanapigana vita, wao wanapigana tu. Shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe. Kwa maneno ya vita hawataki. Bwana asifiwe sana. Nilienda Mbeya siku moja, nikahubiri Mbeya. Mimi nikihubiri na vaaga kanzu, nikahubiri Mbeya. Sasa mzee wa kanisa ni mtu wa kitimoto, hajakuja bwana kwenye mkutano. Mchungaji akaniambia mzee wangu wa kanisa hajakuja kwa mkutano, twende tukamtembelee. Kwa hivyo tukaenda pale, mimi nikamwambia usimwambie mimi ni nani. Nimefunga kilemba yangu, nikafika pale. Basi sikukaa na mchungaji, nikaitisha nyama ya mbuzi, nikakula na ndizi. Alafu nikaenda pale kwa counter, nikatoa pochi. Nikamwambia mzee, hiyo nyama pesa ngapi? Akaniambia 32,000. Tulikula na marafiki zangu. Nikamwambia kwa sababu gani? Mimi hapa nakula na umeandika ati hii biashara inachungwa na damu ya Yesu. Yaani damu ya Yesu iko hapa pale mimi nakula. Kwa sababu gani umeandika damu ya Yesu hapa? Alafu mbona umeandika Jesus is Lord hapa? Na mimi nimekuja hapa kula. Mbona unanyima appetite na hiyo? Sasa nimjaribu. Akasema hata si mimi nimeweka, ni watoto wameweka. Akatoa zile vitu. Akasema watoto hawana akili kabisa shekhe. Pola, hao ndio wale waoga, hawawezi msimamia Yesu, hawawezi simamia wokovu wao. Waoga wa waoga. Niulizie jirani yako uko grupu gani? Waoga wa waoga. Hata akivaa nguo ndefu alafu amevaa kilemba, akiulizwa hawezi sema ameokoka. Atasema tu najua nguo zote hazijakauka ndio maana nimevaa hii. Yaani anaruka kabisa. Anaruka. Amevaa kwa sababu gani? Kwa sababu nguo zote hazijakauka. Au unajua nimejifunga kitambara nilikuwa naenda saloon. Naenda saloon. Ameruka. Waoga wa waoga ni wale hawawezi simama na ushuhuda wao. Wakasema hii vita tutapigana. Hata nikifutwa kazi, heri nifutwe kazi, lakini watu wajue nimeokoka. Bwana asifiwe. Heri nifutwe kazi, lakini watu wajue nimeokoka. Hey, mimi nilipookoka mchungaji, kitu moja namshukuru Mungu, sijaokoka nikiwa mgonjwa. Sijaokoka, nilikuwa a constitutional lawyer. Ukienda Nairobi, uliza watu wa Nairobi, wakati wanaandika katiba yao mpya, the new constitution of Kenya, I contributed. Nilikuwa na hela na kila kitu, lakini nilipopata habari za Yesu nikafukuzwa kwetu, baba akachukua pesa, ng'ombe zikaenda, kichwa yangu ikatafutwa kuuawa. Na mimi nikasema hizi pesa zote zinamaanishaga kitu moja, ni Yesu. Hamjaelewa? Kitu cha baraka duniani ni nini? Yesu. Kama una Yesu mali ni nini? Mimi ndugu zangu sasa wako Canada, wako London, mmoja na hoteli yake Essex. Kila siku anakuwa mgonjwa, taabani, ana pesa, ana amani. Mimi sina hata shilingi, ndio huyo naenda kumhubiri Yesu Kristo. Nina raha, amani moyoni mwangu. Mnajua hiyo nyimbo? Nina amani, nina raha. Angalia Wasomali vile wanashikwa shikwa Dodoma hapa, wakiwa kwa gari wamejificha, wanashikwa, wanawekwa ndani, wanarudishwa Somalia. Na asante Mungu, warudisheni kwa hiyo vita, wakae huko mpaka waokoke. Mimi natembea ulimwengu mzima kwa sababu gani? Yesu ameniweka huru, nitampigania hizi vita. So wewe ni gani? Kuna wengi ni wale wa kukimbia mchungaji kabisa, wa kukimbia. Kuna wengine hapa watakaa mpaka wa siku ambayo wataondoka duniani, hata kuja kushuhudia hapa hatashuhudia. Mimi nimeokoka. Hapana. Unaenda kanisa gani? Lile kanisa la kanisa takatifu la Yehova. Mnaamini nini huko? Tunaamini amini tu. Yaani hutaki kusema tunavaga nguo ndefu, unaona aibu. So unasema tunaamini amini tu. Unajua ile kanisa yetu kuielewa ni ngumu mpaka ukuje kuje tu. Yaani hutaki kueleza, unaionea haya. Paulo anasema sitaionea haya injili ya nani? Ya Bwana. Wakati uoga itakuondokea. Wacha mimi nikuambie mchungaji, wakati Mungu ameniambia rudi Somalia ukahubiri Somalia, mimi sikuona haya. Nilimwambia tu Mungu acha nichague pale nitachagua, kwa sababu Somalia ni kubwa. Kwa hivyo nikachagua karibu na Medina Hospital, hospitalini. Kwa sababu gani? Niko na ngoma. Niko na ngoma yangu nimekuja nao kutoka Kenya. Haya an amano, haya an amano, ilahi naunte, haya an amano. Wasomali wanadaa, wanasikia injili, wananipiga mawe.
Si niko na akili, ndio maana nahubiri karibu na hospitali. Nikitoa damu mimi ndio huyo kwa daktari. Ananisaidia, nalalishwa ward. Nikilalishwa ward kuna chakula. Kesho yake saa 10 hayana malu, hayana malu. Saa hizi tuna Wasomali wameokoka. Kwa sababu gani? Sikuionea haya injili, nilihubiri. Wakati naenda Kismayo mpaka leo watoto wangu wanaogopaga hata kuangalia video. Wamechukua video wakaweka mtandaoni. Nilishikwa nikatolewa nguo zote, nikafungwa kamba, nikawekwa kwa choo ya shule, choo ya shule primary school. Watoto zaidi ya 3000 na wakaambiwa mkitaka kwenda chooni muende pale pale kwa choo ya shule ya kukojoa. So wasichana walikuwa wanakuja wananikojolea, wakwenda choo kubwa wanaenda nikiwa uchi, wakanifunga kamba nikiwa na choo, watoto wananirushia matope, natembezwa kwa town. Nilikuwa wakili kwa town, nilikuwa kadhi kwa town, nilikuwa imam, nazungushwa uchi, naambiwa kafiri, wacha Yesu aje akusaidie, wacha Yesu aje akusaidie. Wacha mimi nikwambie kitu moja, mimi nikiita Yesu asipokuja bado nampenda. Kwanza asipokuja ndo nampenda sana. Kwa sababu Mungu wangu haji ovyo ovyo, ni boss, anachukua time yake kuja. Saa nyingine unamuita bado hana wakati wa kuja. Nasikia raha sana. Wakanzungusha, angalieni kafiri. Sasa wote wamekuja kuniangalia, na mimi nasema tu pole pole, Yesu angalia watu wako, Yesu angalia. Wengi wao leo wameokoka. Kwa sababu gani? Sikuionea haya injili, sikuwa ule mwoga mwoga. Nilisimama nikajua nikisimama kwa hii njia ya haki nitaokoka. Nilisimama kwa hii njia ya haki nitaokoka. Siku moja bwana mchungaji, wametuteka vijana 7. Walipoteka vijana 7, mimi hata wengine sijui wametokea wapi. Mimi najua watatu ndio wametoka kwa kanisa yangu. Wengine ndio ujue hii dunia Mungu ana watu. Wengine wameshikwa hata sijui wametoka kwa kanisa gani. Al-Shabaab wakatufungia kwa room. Al-Shabaab. Sasa tulipofungiwa kwa room, tuko mimi, mzee wangu wa kanisa na mwinjilisti. Mzee wangu wa kanisa amwitaga mzee Chap Chap, ndo anakuwaga na akili ya haraka haraka kunishinda. Yeye anafikiriaga, unajua ni mfanyabiashara, anafikiria vitu haraka kunishinda. Tulipoenda pale akaniambia, Haji, hapa tunauawa. So Al-Shabaab wakaja wakasema, haya mtakuwa Waislamu ama mtakuwa Waislamu? Tukaambia hatuwezi kuwa Waislamu. Wakashika mtu wa kwanza, wakachinja, wakamwangusha hapo chini. Wakasema hatutoi maiti, na wakafunga mlango. Wakakaa huko nje jeshi mzima. Sisi tumekaa pale na maiti. Saa hiyo ndio utajua kuomba inafikaga mwisho. Unaangalia maiti hivi, unashindwa kuomba. Tunaangalia Yesu sasa, hatuna maombi, tusaidie. Kuna mwimbaji mwingine anasemaga, hata kama sauti yangu imeshindwa kutoa, sikia roho yangu. Mshasikia kitu kama hiyo? Sikia maombi ya roho yangu. Sasa saa hiyo kesho yake bwana wakafungua. Si tunafikiri wamekuja kutoa maiti, wakasema ya kwamba bwana mnarudi Waislamu amrudi? Tukasema haturudi. Wa pili kichwa cha kikakatwa, akaekwa pale. Na saa hiyo wanachukua video wakaeka pale, wakafunga mlango. Tuna maiti inaoza na tuna maiti fresh imelala hapo. Sasa akili imeshatuharibika, tunaangaliana tukiwa tunatetemeka, sote tumechanganyikiwa. Unajua mimi nashangaa watu wanafanya kazi mochari, mimi sina hiyo neema. Mimi nilikuwa nachanganyikiwa kabisa. Ndio mara ya kwanza nimelala na maiti. Unakaa hivi hakuna usingizi inashika, unaangalia ule jamaa unashangaa huyu ako mbinguni ama ako wapi? Amekufa vibaya. Unajua kuchinjwa unakufa kama unapanua mdomo. Kesho yake wamekuja siku ya tatu, siku ya tatu wakaja wakakamata wengine. Yaani wanabakisha wahubiri maksudi. Sijui kama umeelewa. Tunabakishwa wa mwisho mwisho ndo tuteseke. Unajua kama mimi nikiokoka, kwa sababu ni mwanzilishi wa wokovu Somalia, karibu wote watavunjika moyo. So wananingoja mwisho mwisho kule. Wakachinja bwana mwingine tena. Mpaka imefika wa 4, damu zimejaa room ni kidogo. Tukikaa tunakalia damu. Mimi nikaambia mzee Chap Chap, sasa hakuna kuomba, tujitetee. Kwa sababu kuna pahali nyingine unaomba na kuna pahali nyingine unajitetea. Mimi nikapiga magoti nikaambia baba, sasa kumbuka mimi nilipookoka ICU, mimi nilipambana na Islamic Court Union. Nimekaa porini miezi 8, nimebebwa na jeneza wiki 4. Nimekuja Kenya, nimejifundisha Biblia kwa mateso, nimerudi na hubiria watu wako, nateseka. Sasa nikichinjwa utabidi uende utafute mtu mwingine tena. Aende tena akae porini, apambane na ICU, tena abebwe na majeneza, tena akuje Kenya. Unaona hii ni hasara baba, niokoe mimi. Unajua sasa hiyo unajitetea. Sasa utafanyaje? Unajitetea. Unajitetea. Sasa najitetea, kuna maombi ya kujitetea mchungaji, nitafanyaje?
Mzee wangu naye wa kanisa akasema, baba, sasa unajua huyu ni mtumishi wako unampenda. Yeye ndo ametuletea injili. Tumeokoka kwa sababu yeye ndo ametuletea injili. Lakini anafanyaga mambo haraka haraka bila ya uamuzi. Mimi ndo namsaidiaga kwa uamuzi. Kwa hivyo ukimuokoa, uokoe na mimi. Kama sivyo atauliwa tu. Hiyo mzee ananichekeshaga sana. At long last kila kitu kilitendeka mchungaji, walisahau mlango wazi. Walisahau. Waliposahau mlango wazi, tulia. Mimi nikaambia wale wamebaki, mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuomba, kwa hivyo mimi ndo nitatoka wa kwanza. Hatuwezi kimbia sote, tutapiga kelele itasikika. Tunakimbia mmoja mmoja, kwa sababu mimi ndo nilianza hii maombi, mimi ndo nitatoka kwanza. Kwa hivyo mimi nikatoka, nikakimbia. Hao wengine vile walitoka sijui, tulikutana nao kwa kambi. Lakini kitu inanishangaza, nimekimbia ndio ujue we serve a God who provides. Nimekimbia, nimekutana na mbuzi. Mbuzi imejaa maziwa, nikakutana nayo, nikaishika, si tunaikaga mguu hapa, nikajikamulia ile maziwa, nikapata nguvu kwa sababu tulikuwa hatujakula. Mbuzi ikaanza kukimbia mbele yangu, mimi nikafukuza mbuzi. Mimi naamini, yani imani yangu iko juu sana. Nikafukuza ile mbuzi, mbuzi ikaingia kwa kichaka mchungaji. Ilipoingia kwa kichaka, nikaona vumbi ya lori, nikajua niko town. Ukienda Somalia usiwahi uliza hapa ni wapi, utauawa. Usiwahi, watakuuliza umetoka wapi na utauawa. Tafutaga kazi. Kwa hivyo nikaingia kwa town, nikatafuta duka kubwa ya wholesale. Salamu alaykum, alaykum salam. Natafuta kazi. Kazi gani? Yoyote. Wakaniambia kuna ngamia imepakia sukari. Kwetu tunabeba vitu na ngamia nyingi. Imepakia sukari, inaenda Kismayu. Kismayu ni kwetu. Kwa siku $20 tunalipwa. Mtu mmoja ndo ako na bunduki ya kuchunga. Wengine tutapeleka ngamia. Ngamia karibu 17. Mimi nikaajiriwa bwana. $20. Muhimu yangu nifike Kismayu, nikifika Kismayu nitajua. Kwa sababu tumetekwa bila ya kujua tumepelekwa wapi. Tumeondoka pale. Tumeanza safari mchungaji, jua imewaka, ngamia inalala chini ndio ipumzike. Tuanze safari. Mungu amesema hubiri injili. Hawa jamaa wote watu watano wahubirie injili. Sasa unajua Mungu mimi namwambiaga ukinipatia kazi wacha mimi nifanye na formula yangu. Kwa hivyo aliponiambia hubiri injili, nikasema nitaanza na huyu wa bunduki nijue niko salama. Sasa ngamia zimelala, nikaita ule jamaa wa bunduki, nikamwambia habari yako nzuri, njoo hapa tuongee. Tukaenda chini ya mti mchungaji. Kaambia sasa una risasi ngapi? Akaniambia niko na risasi za kutosha kama 14 ziko za kutosha. Nikaambia yeye. Nikaambia tukifika Kismayu nipatie. Akauza kwa nani? Nikaambia kuna mpumbavu mmoja anaitwa Adam Haji, anafanana na mimi, yeye ni mhubiri, anahubiri injili. Nataka tukifika pale nimpige risasi. Sasa nataka kuangalia vile atafanya. Akatulia, akaniangalia, akaniambia kichwa yako si timamu. Mamangu ako na kansa. Tumeona kwa TV, wakati ilikuwa TV sijui ya mhubiri gani ilikuwa imeenea sana. Nilipoombea mtu kansa ikakauka. Sasa akasema nimeona kansa imekauka na mama ameniambia niende Kismayu nimshike na hii bunduki, atake asitake, nimlete hapo aniponyee mama. Kwa hivyo hii bunduki ni ya kwenda kushika Adam Hajj nimpeleke kijijini kwetu aniponyee mamangu. Alafu ona mpango wa kumuua. Nikajua hii ni Mungu, hii. Hii ni Mungu. Nikamwambia mimi ndo Adam Hajj. Akaniambia nimekushuku sana. Kaniambia turudi sasa. Nikamwambia turudi, hapa kuna kazi ya kuhubiria watu wengine. Kwanza ukitaka niende kwa mamako okoka. Akaniambia wacha, unajua Wasomali nao ni vichwa maji, wanapenda mama yao. Wakaniambia wacha kuniingiza hata Yesu, ingiza hata shetani, mimi I don't care. Bora wanaamini ukiokoka utaingiza. Mamangu alikuja kwa mchungaji wangu, amebeba $40,000. Akamwambia habari yako mchungaji mzuri, hii mtoto wako wa mtoto yangu wameingiza Yesu ndani, nataka nikupatie hii pesa utoe Yesu. Mchungaji akamwambia huko shuleni tumefundishwa kuingiza, kutoa hatujafundishwa. But all in all, kwa sababu ya kupigana vita watu wameokoka. Kuna wale wanajitolea. Na swali ya mwisho nataka kukuuliza, kwa hii vita, wacha nataka kupisha wageni. Kwa hii vita tafadhali, hii vita tunapigana, wewe unapigana vipi? Unaenda kama shujaa yupi? Shujaa wa utakatifu ama ule shujaa wa shagala bagala ambao haujali? Watu wanaenda na alama mbinguni, wanasimama na msimamo yao, wanapigana hii vita. Yako ni ya utakatifu peke yake, unashindwa kupigana.
Kuwa na msimamo ya kwamba wewe umeokoka, ya kwamba wewe umeokoka, umeokoka. Ile kuwa na msimamo ya kwamba wewe umeokoka inakushinda. Kuna watu ni mashujaa wa Bwana, mimi nawaangalia hivi. Kuna bwana anaitwa Abdiweli, ukienda kwa mtandao ukimgoogle utamwona. Abdiweli alikuwa mhubiri Msomali, anahubiri pale Wajir, kila siku anahubiri sokoni, anaambia watu waokoke, anaambia watu waokoke. Wakaja wakamshika, wakasema hawatamuua, wakamkata ulimi. Walipomkata ulimi, ameenda hospitali, ameenda amekaa hospitali sijui ni muda gani mimi. Aliporudi ameendelea kuhubiri, anaambia watu, yani anachora msalaba, anaongea kama bubu, lakini anahubiri, anachora na picha yake ya mwanakondoo. Wakachoka, huyu jamani bubu na bado anahubiri. Wakaamua mpige risasi wamuue. Alikufa kama shujaa. Siku tunamzika, niliangalia diary yake, ameandika ni vizuri kukaa katika uwepo wa Bwana. Hiyo ndio ujumbe aliachia watu. Wewe unaingia kama shujaa yupi? Unaingia kama shujaa gani? Unaingia kama shujaa gani? Shujaa ule wasiwasi ama shujaa kamili? Siku moja mchungaji, tukiwa tunaabudu Mungu, tunamwabudu Mungu, Al-Shababu wakaja wakavamia kambi yetu, wakapiga risasi, wakasema mnaabudu Mungu gani? Kaeni chini. Tukakaa sote chini. Wakashika watoto kama 6, wakakaa hapa. Watoto wameshikana mkono wanalia. Watoto wa kuanzia miaka 3 mpaka miaka 9 kama sijakosea. Watoto 6 wameshikana mkono. Wakasema tunataka mumkane Yesu. Tukasema hatumkane. Watoto wakashikana mkono, wakaanza kuimba haleluya hosana, wakaanza kuchinjwa mmoja mmoja, tukiangaliwa kama tutamkana. Lakini mtoto anachinjwa, wenzake wanaachilia mkono, mwingine anaweka shingo akiimba haleluya hosana. Hawakuwa tayari wapoteze wokovu kwa sababu ya kisu. Hata kisu haiwafanyi wapoteze wokovu. Wewe utakatifu peke yake unashindwa kusimama nayo, unapoteza wokovu wako. Wakachinjwa wote 6, na mmoja wao akasema hapa tutakuwa kafiri, tutaua hawa watu wote, hawa wote ni vichwa ngumu, tuondokeni. Na wakaondoka. Sisi tumepiga magoti tukiimba haleluya hosana, tukafunga maiti yetu yote pamoja, mchungaji, wote tu watoto 6 tuliwafunga pamoja, tukawaeka kwa boti na wazazi wao, kwa sababu haturuhusiwi kuzika, tukawatupa kwa bahari watoto wote 6, tukiimba haleluya hosana, haleluya hosana, kwa sababu tulijua hii vita lazima tutapigana. Wewe ni msimamo kidogo tu inakushinda ya kumsimamia Bwana, ya kusema hii utakatifu mimi nitaisimamia, hii njia mimi nitaishika, hii njia mimi nitaishika. Inakushinda, inakushinda. Mke wangu niliwaambia jana siku ya harusi, nimefunga harusi, siku ya harusi mchungaji, hiyo kitu inasikiaga uchungu. Wamekuja Al-Shabaab wakamshika siku ya harusi, wakampanua mguu, na mjomba yangu kiongozi wa Al-Shabaab akachukua jora akamuingiza ndani sehemu za siri na akamua, na akaniambia furahia wokovu wako. Yule msichana anaugua, uchafu inamtoka sehemu za siri kwa sababu ya hiyo kisu kupigwa na matumbo, akiwa amelala chini. Ameniambia nataka nilalishe kichwa yangu juu yako. Amevaa nguo ya harusi, hatuwezi mfanya hivi kwa sababu kisu imeenda ndani, imeenda paka huko. Akasema kuja mbinguni unifundishe neno la Mungu, na akakata roho. Yule mtoto ni mchanga kiroho, hajaokoka, hajakaa muda mrefu, ndio alikuwa awe mke wangu, alikuwa awe mpenzi wangu, lakini kitu alifikiria ni kufundishwa neno la Mungu. Hakufikiria kufa kwake, alifikiria kufundishwa neno la Mungu. Wewe unaweza kusimama na nini siku ya leo? Utakatifu. Paulo anasema vita tumepigana, vita vizuri. Hii vita vizuri inakushinda. Inakushinda. Unahitaji tulete manabii wangapi hapa? Tuje tufundishe. Mchungaji ametoa jasho masaa mawili, mpaka nimemhurumia. Masaa mawili kukufundisha tu utakatifu. Wewe kusimama na hiyo utakatifu utaki. Wewe kila ukihubiriwa wewe shika bwana, shika. Shika, nirushie. Wewe ukihubiriwa unatupia mwingine, hutaki kukamata neno. Nihubirie, nihubirie kuwa mtakatifu. Haya, niendelea kunihubiria, endelea kunihubiria. Hasa wa Nigeria nao wametoka Nigeria. Wewe unarushia watu, kamata neno Bwana, ishi nayo, ishi na hiyo neno. Juzi mashujaa, nikiwa Bukoba, mashujaa wetu wawili wameuawa. Kwa sababu gani? Hawaturuhusu Tuingie na Biblia Somalia. Ukiingia na Biblia Somalia ni miaka 40. Kwa hivyo tukafanya nini? Tukachukua neno la Mungu tukaweka kwa simu. Tukaanza kushikwa. Kwa sababu wanashika simu yako, wanakulazimisha ufungue, wanaangalia application. Wakikuta Biblia wanakuwa. Sasa tukaanza mtindo mpya. Tunatafuta wamama ama wanaume wanakuja na nguo nyeupe kama hii Kenya. Wakija tunaandika Biblia kwenye nguo. Tukishaandika unavaa chini, unavaa fulana juu. Ndio unaenda nayo paka kanisani kwetu. Ukifika kanisani unatoa ile shati, kwa madhabahu kuna kamba imefungwa. Ndio hiyo shati inahangiwa, shati inahangiwa. Ndio tunasoma Yohana 3:16, watu wote wanaangalia shati. Kwa maana jinsi hii Mungu ameupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanao wa pekee. Shati ama dira, zile nguo za wamama nyeupe. Hivyo ndio tunasoma neno la Mungu. Lakini kila siku inafika. Nikiwa Bukoba wawili wameshikwa wamama. Wawili. Basi jua amefanya nini. Mmoja alikuwa anaenda dira ikainuka juu. So wakaona chini ile, wakaona ina maandishi, wakawashika. Kufungua ni Biblia. Wamepigwa, waulizwe mnapeleka wapi, hawakusema. Wakauawa vibaya, mutilated. Unajua ile kukatwakatwa na shoka kila pahali, lakini hawakusema wanapeleka Biblia wapi. Wewe ungalisema ngoja ni hapa kanisa la utakaso hapa hapa hivi, unafikiria utaachiliwa. Sisi kama ni kusimama na Yesu hatuna excuse. Tunajua mchungaji alikuwa anafundisha Injili akasema ya kwamba ati oh, sisi tutakuja tunyakuliwe, wewe utabaki. Mimi ndo nimesahau. Mchungaji, naomba ruhusa tafadhali nitangaze hii. Ukisikia sisi tumeondoka, tumekuachia vyombo, tafadhali chukua. Microphone yote tumekupatia, hata hii jengo chukua tafadhali, baki nayo ni yako kabisa. Hata gari ya mchungaji nimeipeana. Ukisikia tumenyakuliwa, chukua. Ukiulizwa na polisi sema Adam Haji ndo ametupatia. Sasa tutafanyaje? Mimi mchungaji si wa kuhubiri Tanzania, ni Watanzania wakuja wanihubirie. Ukweli ama uongo? Kulingana na haki ya the first born, second born, third born. Somalia hata ni last born huko. Ni nyinyi muje mtuhubirie. Sisi hatujui neno, lakini tumeshika. Tumeshika ile neno, ile kidogo tunajua. Sisi tumeshika. Hatujui neno mingi, hatujui kufundishana vile hao wanafundishana. Hatujui kwa sababu wakati yenyewe na Biblia. Mimi kila wakati ukiniangalia niko na Biblia mpya. Haujawahi niuliza kwa sababu gani? Kwa sababu ninasomaga Biblia yote nikimark. Nikishamaliza kumark, nikirudia kusoma sielewi vizuri, ninaachana nayo nachukua mpya ndio nione kama nasoma tena. Hii siwezi enda nao Somalia, naachaga hapa Tanzania. Nikienda nimevaa fulana imeandikwa ujumbe yangu yote ile nataka. Ndio inaandikwa, navaa koti juu, napita. Nafika Somalia, natoa, tunahanga hapo, ndio tunasomeshana. Ni mna nafasi yote, mna uhuru yote. Utakatifu peke yake inawasumbua. Hii amani ingalikuwa Somalia, hata Yesu angalituambia tuvae gumboot, tungalivaa gumboot. Wacha hata hiyo kitu mnavaa ati nguo ndefu. Sisi angalituambia hata tuvae magunia tungalivaa, na tungalienda madukani na magunia. Wacha nguo, hata magunia tungalivaa. Kwa sababu gani? Tuna upendo usiokuwa na kiasi. Tunatamani kukutana na yeye. Tutakutanaje na Yesu? Kuna vita hapa katikati. Lazima tupigane hizi vita ndio tuweze kukutana na yeye. Hizi vita unapigana vipi? Hao walimu wanakuja hao hapa, wamechoka. Wanakuja kuwafundisha. Ni silaha wanaopatia mkononi. Kuna wengine watachukua waeke kwa mfuko, lakini kuna wengine watashikilia. Wale mashujaa waseme tumefundishwa. Ule mhubiri wa mwisho amenibariki sana huyu. Amesema one word nimeipenda, amesema mtakuwa na kazi kubwa ya kwenda kuhubiri Injili. Si ndio amesema hivyo? Utafanya hiyo kazi? Utafanya hiyo kazi ama utapita? He, he, he. Hata kuambia mtu Bwana asifiwe utaki, unaanza na shikamo, unajifanya una heshima. Mimi sipendi mtu anaanza na shikamo. Anza na Bwana asifiwe, nijue umeokoka, alafu njoo shikamo. Wacha na shikamo kwanza. Hiyo silaha utaishikilia. Ni wanafunzi mtashikilia hiyo utakatifu mwingie nao chuoni, kwa sababu watu watacheka. Ndio vile watu wa dunia wako. Mimi nimeitwa maskini, nimeitwa kila kitu, mpaka wamechoka. Saa hii kitu nashukuru Mungu, hakuna jina ingine mpya imekuja. Ile majina yote wamemaliza. Niliwaambia juzi Somalia, mmenitukana majina imeshaisha. Sasa ngojeni majina mpya mpya ikuje. Majina mpya nao haikuji. Si majina ni ile ile ya zamani. Wamenitukana yote imeisha. Kafiri, utaenda kuzimu, utaenda wapi? Kila kitu. Mmoja ameniambia juzi, wewe utaenda mbinguni. Nikamuuliza kufanya nini mbinguni? Mimi siendi mbinguni bwana. Mimi naenda pale Yesu yuko.
Mimi niko na program, ninampenda Yesu. Niko programmed kama kompyuta, kama robot ile haijui kugeuka mpaka iambiwe igeuke. Na mimi Yesu akisema kitu sisikii, hata ukinitandika sisikii. Nilikuwa naambia mke wangu, Yesu akiniambia pita hapa, nitapiga hii kitu na kichwa mpaka ivunjike ama mimi nivunjike. Kwa sababu gani? Nina msimamo. Hizi vita niko tayari kupigana. Hizi vita ya ujasiri, hii vita ya ushahidi. Na siku ya leo na kuombea, wacha uoga, pigana vita, pigana vita, pigana vita utakatifu. Umeamua kuwa mtakatifu, kuwa mtakatifu mbele za Bwana, kuwa mtakatifu mbele za Bwana. Wacha hata shetani aone kwamba wewe ni mtakatifu. Si shetani anafika mbinguni mpaka anaambia Mungu leo ni wako, Mimi namngojea Jumatano. Anajua Jumatano kabisa utakuwa wake. Anajua. Kuna wengine hii wiki watachochewa hapa, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Hii wiki watachochewa. Wiki ijayo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Wiki ile nyingine Yanga, Simba, Azam. Wameshasahau kila kitu. Wewe unafikiri mchungaji anasema ati hataki TV, hataki TV, TV iko kwa Biblia? Haiko. Kwa sababu gani hataki kujidiscipline? Hiyo ndio inatushinda. Si ati TV kuangalia ni mbaya, anaweza angalia. Lakini kwa sababu gani hataki kuangalia? Kuna kitu inaitwa discipline, self discipline, na ndio inatushinda. Sisi tunaweza angalia movie ya wa Korea King Chu, sio inaitwa King Chu, series 42, lakini page moja ya Biblia hatujui. Siku ya leo vile watu wanapigana vita, taendelea nikipata nafasi hata kupatia wazee nafasi. Sisi huwa hatusimami mbele ya wazee, kuna wazee mbele yetu hapa wasimame. Nataka kuwaambia hii, tafadhali, kile Mungu amekupatia, hii ufunuo Mungu amekupatia, kamata mbele za Bwana. Tembea nayo, tembea nayo, tembea nayo, tembea nayo, na Mungu awabariki. Karibu Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati ambao tunatamani tuendelee kuyatafakari maneno ya ujumbe wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa kwanza, lakini na ujumbe wa pili pia. Kwanza ni kwa nini tumeweka kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe. Kongamano hili ni kwamba lazima sisi ambao tunatamani kumwona Yesu. Jana alifundisha mtumishi wa Mungu, lazima tuvijue viungo vya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na leo mtumishi amesema utakatifu upo katika sehemu kubwa tatu. Amina. Nafsi, roho na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini aliyetoka kusema hapa Adam Haji amezungumza habari ya vita. Vita ni lazima uvipigane. Hilo ni jambo la msingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ameendelea kusisitiza ya kwamba usifikiri ya kwamba vita vyako vitapiganwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaweza kukuonyesha mbinu za kupata ushindi, lakini hawatapigana wao. Hao ni watumishi wa Mungu, wamekuja wote kukuonyesha ni mbinu gani utazitumia ili uweze kushinda namna ya tamaa za maisha ya hapa duniani ambayo yanatufanya tushindwe kudumu katika utakatifu. Kitu ambacho ninaendelea kukipenda katika watumishi wote hawa, haleluya, hakuna hata mmoja anayekuja na ujumbe unaofanana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kila mmoja ana kitu cha kuchangia kwenye safari yako ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.